Tunaendelea na hadithi yetu ya mahusiano sehemu ya pili. So nilivyorudi nyumbani nikalala, zikapita wiki ya kwanza, ikapita wiki ya pili, ikapita wiki ya pili, nikaja nikagongewa, we Money Star, Money Star, unalala sana, amka na nani na Dogo. Vipi? Ah, shakufanyia ule mchongo vipi kazi utaitwa. Kwa hiyo kakaa karibu na simu, usubirie simu utaipigiwa. Kweli nikakaa wiki nyingine ikapita ya tatu, nikapigiwa simu, nikaenda town. Kweli nikaitwa interview nikafanya. Kabla kufanya interview kwenye msafara wa mamba wa interview, nikakutana na dada mmoja anaitwa Subira. Tukaongeongea hapo, tunaona watu wanavyopanic kwenda kwenye interview na nini. Ah, basi na sisi wenyewe tukaanza kupanikishwa, tunacheka, hey, itakuwaje ndugu yangu, maana tumetoka shule siku nyingi hatuelewi. Basi kaambia Subira, marafiki yangu, tumekuwa marafiki wa kwenye interview eh. Sasa mwenzake na mwenzake akipata haya wala tunaombeana, tukaombeana hapo. Basi tukipata wote Mungu tunamshukuru Mungu, tukikosa basi tena tumekuwa marafiki wa interview. Haya basi Subira akaenda kwanza, basi na mimi nikaitwa chumba cha pili. Wakati napita chumba cha pili naona Subira amezungukwa kwenye panel na mizezee, akasema kitimoto hicho atakoma. Kwa hiyo na mimi kwangu nikaingizwa tu chumba, nikakutana na HR. Basi Subira akaenda kwanza, basi na mimi nikaitwa chumba cha pili. Wakati napita chumba cha pili naona Subira amezungukwa kwenye panel na mizezee, akasema kitimoto hicho atakoma. Kwa hiyo na mimi kwangu nikaingizwa tu chumba, nikakutana na HR, akaniuliza maswali mawili matatu nikajibu. Afu maswali yenyewe sasa ya kijingajinga, mara wakaja watu wengine tena wakaongezeka wanne, watu wazima wanne. Umesoma wapi? Nikawatajia. Umefanya kazi wapi? Nikamwambia sijawahi kufanya tangu nimemaliza. Oh, hii kazi ya benki utaiweza? Nikamwambia nitaiweza, kwa nini siweze? Maana wewe mbona mrembo hivi? Mbona mzuri hivi? Ah, mimi nashangaa interview gani ya kuulizwa mambo ya ulimbwende? Kwani nimekuja kugombania umisi? Lakini ndo husemi kichwani kwako, yani unaongea na kichwa chako. Nikaa nacheka tu nasema ile polite. Si unajua tena lazima yani wa rob, yani you have to lobby someone, eh? You lobby them, you lobby them bwana. Kiswahili chake sasa hapo ndo mtihani. Msimuliaji mwenyewe ndo mimi. Basi mimi najidai kuwa mpole, yani hii vile polite and kind hivyo, mnasema nyenyekea hadi upate kazi ndugu yangu. Kazi zenyewe ziko wapi? Enzi hizo zetu sasa tunasema kazi zenyewe ziko wapi? Basi nikaulizwa ulizwa maswali ya kijingajinga, umeolewa? Una watoto? Sina. Una mchumba? Sina. Jamani, hii interview ya benki, interview ya mapenzi. Aya, basi kasema baba ni neema yangu, Dogo kanifanyia miujiza, mipango mipango huku. Haya basi tutawasiliana. Basi nikaondoka zangu, nikashukuru pale, nikainuka, nikaondoka. Nikarudi nyumbani, nimechoka. Yaani niliwahi nyumbani na lile foleni letu lile la zamani lile. Acheni saizi siku hizi sijui mna mauba, sijui mna manini. Zamani ni daladala, taxi. Basi nikarudi nikapumzika. Kesho yake tukaamsha tena. Dogo, vipi dada? Nikamwambia nimeenda mwenzangu interview yenyewe, nakwambia interview hii ya mbinguni sijui. Mtu unaulizwa umeolewa sijui nini, yani hamna chochote cha kuhusu mabenki wala kuhusu kuhudumia wateja. Yani nimejipanga na minoti yangu ya shule, hamna kitu. Dogo akacheka, haya bwana sister, mimi naenda zangu chuo na kuombea Mungu upate, maana ukipata wewe na mimi nimefaidika. Nikamwambia ni kweli, ni kweli kabisa. Akaondoka. Nikapiga tena wiki nyingine mzee, ndo nikaja nikaitwa interview, nikaitwa tena kazini. Njoo. Nikaenda kuripoti pale, nikamwambia Dogo nimeitwa. Dogo akafurahi, hey, afadhali naomba upate hapo hapo nipo alipopangwa Anitha. Nikamwambia mshukuru Mungu, tunaomba Mungu. Nikaenda zangu hapo benki. Kweli benki hiyo hiyo nikapata hapo hapo kazi. Basi nikaanza kufundishwa fundishwa, kuelekezwa elekezwa, sema kwanza mimi mwenyewe na huyo mwelekezaji wenzangu akaniambia, kwanza wewe unaenda kukaa reception huko na kina Anitha. Nikashtuka, Anitha tena? Ngoja nikuitie. Anitha njoo. Anitha mwenye kaja hapo ndo namuona kwa mara ya kwanza. Huyu anaitwa MONEYSTARS. Utakuwa unamuelekeza kazi kwa muda wa miezi miwili atakaa hapo reception, alafu baada ya hapo atahamishwa kitengo. Sawa sawa. Mpe ushirikiano, sawa sawa.
Basi nikachukuliwa na Anita wangu tukasalimiana hapo, tukaenda akanielekeza kazi, tukatushakuwa marafiki, kazi ikaenda siku hiyo, nikamaliza jioni nikarudi nyumbani, nikamwambia Dogo nimepangwa na Anita. Yaani Mungu jamani, Mungu ni Mungu. Hey, tukafurahi hapo, nakwambia hey, Money Star ngoja kwanza. Katoka kaenda kanunua pombe. Mimi sinajua sinywagi pombe. Yaani nimeumbwa tu naturally, mimi sinywagi pombe. Akaletea misoda soda yangu, mimi burudani yangu hapo Sprite, Fanta. Ah, basi tukanywa, cheers, mshukuru Mungu. Kaambia hapa inabidi kwanza mshahara kwanza nikatoa sadaka. Acha ujinga wewe, sadaka hiyo vipi? Nikamwambia wewe unafikiri mchezo. Wewe umeniconnect, unaweza kaniconnect nikapata au nikakosa. Basi tukafurahi tukalala. Kesho asubuhi nakwambia akanipa lift, tunaenda naye chuo mpaka mjini Posta. Mtoto akishua anaendesha gari, mimi ndo hivyo tena wadaladala. Basi ndo ikawa ndo tabia yetu. Kila siku asubuhi tunaamsha lift ya nani? Ya Dogo. Hivyo hivyo hivyo. Kule kazini sasa nika notice kwamba Subira naye alipataga kazi. Basi tukakutana, hey Subira, mambo poa, vipi? Safi, umepata kazi? Hey, jamani ndio interview mate. Eti anikumbuki. Subira naye interview mate, nikamwambia basi ngoja tutaongea, kama yuko idara nyingine, lakini hapo hapo. Anita akaniuliza unamjua huyu dada? Nikamwambia namfahamu, tulikuwa kwa interview, foleni ya interview, kuingia kwenye interview. Akaambia huyu dada anaringa, yani hata sijui hata meza kuivanaje. Nikamwambia anaringa sana yani huyu dada yani mpaka nashangaa hata naongea na wewe ni muujiza. Nikamwambia basi ni Mungu tu. Basi tukaendelea na kazi. Kwa tunafanya fanya kazi, mimi na Anita tukaelewana, tukapendana. Akaanza kunikaribisha kanisani kwao, karibu dada Amani, kule kanisani kwetu sijui kuna semina sijui ni nini. Kaambia basi sawa nitakuja na nini, hamna shida. Wiki iliyofuata tena Dogo akaja siku hiyo mwenyewe, kaja mwenyewe saa 7 akatoka zake chuo, kaja mwenyewe kufika pale reception, mimi nikajificha, sikutaka anione. Maana angeniona ingekuwa mtihani. Nikamsukumizia Anita wake. Anita akaenda kumsikiliza. Karibu, kumbe nakwambia Dogo amzimia. Mimi nakwambia nimekaa pembeni nachungulia nacheka. Mbavu sina. Basi nani Dogo anamuuliza maswali nakwambia, yani kama yuko melted, yani kumuona Anita anakuwa kama anayeyuka fulani hivi for love, you know? Yani anayeyuka fulani hivi. Ha! Mimi nakwambia nacheka mbavu sina. Nasema hii leo benki au ni makorokosho gani? Nikaangalia pale kaumeza kuhudumia Anita yuko serious, anamhudumia serious mwenyewe anacheka cheka anachekesha. Baadaye anambia dada, naomba namba yako ya simu nimekupenda. Anita akamwambia hapana, mimi niko kazini sio nini nini. Akasogea pembeni kidogo, ama akarudi. Niangalizie balance basi. Kaangalia balance nakwambia account inasoma nono. Anita anashangaa, hiki kikaka hiki kina mihela hivi na tumesoma nacho chuo. Basi kampa business card yake. Hii hapa business card. Mimi naomba business card nikatokea. Akashindwa kuniita. Nikamwambia Anita, unaitwa huku uende ukale nikushikie. Ngoja nimalizane na huyu mteja. Akamalizana na mteja akampa business card. Anita akachukua kaitupa. Nikamwambia Anita, kwani umeitupa kwenye dustbin jamani? Ah, wanaume bwana ndio wao wanasumbua tu. Achana nao. Akaenda kula, mimi nikabaki. Dogo akarudi. He, yani mimi nimempa business card katupa. Nikamwambia usijali, mimi nitakubembelezea, hamna shida. Akaondoka. Baadaye maliza kula nikaja kumuuliza, vipi Anita, mbona unakataa neema eh? Neema za Mwenyezi Mungu. Kwani hutaki kuolewa shoga yangu? Au unataka kuolewa kwa kanisani kwa mapasta? Amna bwana, nani MONEYSTARS. Acha tu yani wewe, mimi na historia kuhusu hao viumbe hawa, achana nao bwana. Nikamwambia nini tena? Ndo akanihadisia kwamba yeye wazazi wake walifariki. Wazazi wake walivyofariki, akaondoka kule kwao, akapewa vitu vyake vya urithi, akaja mjini kuanza maisha. Akawa amepata hela nyingi akaziweka benki, akaja akajisomesha hapa mjini. Kujisomesha, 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 kumaliza. Kabla hajamaliza, akawa kuna mtu akawa anampenda, kama libaba fulani hivi, akawa anampenda. Kumpenda, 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 wakawa wanaishi wote. Lakini sasa lile baba likaa likorofi. Yaani libaba fulani mafia mafia, yale mababa ma PDG fulani hivi, nakwambia ma PDG unanielewa. Lile PDG likaa na timu yake hiyo bwana. Timu hiyo nakwambia timu hatari ya vijana vijana, lenyewe ndo boss boss kubwa, yani tajiri. Basi miaka hiyo sasa, enzi hizo sisi tulikuwa tunataka ma PDG, sasa sijajua sasa hivi wanaitwaje. Mataikuni, sio magodfather. Haya. Basi ndo akampenda Anita, akamwambia mimi nitakuchukua, nitakunani. Kwa Anita zile hela zake za urithi akazichukua akaenda kuziweka benki, kaziweka kama fungate.
Kama saving fulani ya fixed deposit za mwaka, za miaka. Kwa hiyo akaweka zingine za miaka 2, zingine za miaka 3, zingine akaenda kanunua bonds, nyingine akaweka miezi 6. Yani kila zikimachua analipa ada, zikimachua analipa ada, hivyo na hela za kujikimu. Alipata hela nyingi sana. Kwa hiyo ile PDG linamfuata, nataka kumwambia habari za mapenzi, akaa yani sawa, akakubali tu kwa sababu yani ndio hivyo, umekuja mjini unataka mtu akuonyeshe njia. Mimi nikamuelewa Anita kwamba Anita is somehow yuko very smart. Yani mtu umetoka kijijini unakuja huku mjini umeuzauza hizo vitu vya nini vya familia vya urithi, out of nowhere unaanza kuweka hela benki, yani nani anakupa hiyo elimu? So najua tu Anita alikuwa anataka kukaa na huyo baba ili ampe exposure ya mjini. Sasa katika kuishi kule, kumbe lile baba lile lilikuwa gari jambazi. Jambazi la kupanga magogo barabarani, na vijana wake wanatokea wanakupiga risasi, unatoa kila kitu. Alikuwa tajiri, tajiri huyo baba nakwambia. Kwa Anita alikuwa na ulinzi, analindwa lindwa fulani hivi, yani yuko so yani kama amebanobano, yani amebanobano fulani, lakini kashangaa huyu Anita mbona simuelewi mara, yani vitu vyake havileki vileki. Sasa siku hiyo akaamua kufunguka na mimi, ndo akanieleza kwamba anaishi ni yule baba ndo lilimsaidia kutafuta kazi hapo benki, ndo kila kitu. Kwa hiyo yani hatataka kusikia habari za wanaume wengine, na anamfugafuga, jioni anakuja kuchukuliwa. Nikamwambia sasa kanisani anakupeleka yeye au mnasali wote? Akaniambia we, acha tu. Najibagaibaga hivyo hivyo, tunagombana hapa lipo, tumegombana. Tumegombana hapa. Acha tu, kama leo hajatokea huko, maana sijalala nyumbani jana. Nimelala kanisani. He, kanisani? Yeye hata hajamaliza kuongea kanisani, hilo baba hilo limeingia. We Anita. Yaani nakwambia libaba liko ovyo ovyo hilo, nakwambia mpenzi msikilizaji. Lipo lipo tu, yani ya mababa fulani hivi, yani mababa na hata sijui nikueleze kwa lugha gani. Piga micheni nini, kifua kiko wazi, yani kaja na team vijana wake wawili, jumla wako watatu. Anita vipi? Kama niko kazini, niache kwanza. Njoo hapa nje tuongee. Nakupa dakika 5. Watu benki wanashangaa. Huu vipi? Nikaambia Anita nenda, mimi nakushikia. Akaenda wakaongea hapo nje, Anita kurudi analia. Nini tena unalia? Ah, ameniambia anakuja kunichukua jioni tu, mimi sitaki kwenda kwake, mimi sitaki, tumegombana. Sitaki kabisa. Nikamwambia usijali. Sasa kutoka sisi tuna sneak, tunatoka mapema, tunaenda kuishi kwangu. Unasemaje? Akasema sawa. Basi kweli siku hiyo Anita akajifanya analialia, boss kaja akamkuta nini? Nikamwambia anaumwa huyo, nataka nimpeleke hospitali, anakuja kuomba. Ah, maikaika msiba msiba hapa kwenye mabenki. Aya, tokeni tokeni tokeni, nendeni nendeni huko nani hospitali, atashikilia mtu mwingine. Tukaondoka mapema, yani 2 hours before muda wa kufunga. Tukaambia sasa hapa tunaenda wapi? Tunaenda huko kwa jibaba ukachukue mavi. Ah, nikienda kwa yule baba ndugu yangu, sirudi, sirudi. Acha tu twende tukaishi kwako. Nimekuja na vinguonguo vyangu sababu nilikuwa sijui pa kwenda. Nilikuwa nataka niende kulala kanisani. Nikamwambia hata kanisani usiende kwa sababu atakuwa anajua kwamba unaendaga kwa kanisani. Tu tukalale kwangu. Kwa hiyo mimi tukamchukua tukaenda kulala kwa dada yangu, tukawa tunaishi naye hapo kwa dada yangu karibu na kazini, yani karibu sio mbali, maeneo ya Muhimbili Muhimbili huko. Basi jioni dada akaja, nikamuelezea rafiki yangu ana matatizo kwa anapoishi na huyo, nikamueleza ukweli. Akasema basi atakuwa anakaa hapa lakini kwa sheria zangu, mtakuwa mnaishi hapa kwa sheria zangu kwa sababu kule ni mbali unapoishi. Hapa mkija mnapika, mnafua, si unajua mambo ya dada dada. Usafi kama kawaida, kupika kama kawaida, hamna kurudi saa 6 usiku, sijui nini, mimi sijui, labda kama mmeenda kwenye harusi. Nikamwambia haya dada, hamna shida. Basi tukaa ndo wale wale wanaitwa yours obedient civil servant. Kila kitu yes Lord, yes Lord. Ndio bwana, ndio bwana. Haya. Tukawa tunatoka asubuhi, lile baba nakwambia linapiga simu, piga simu Anita apokei. Nikamwambia Anita shoga yangu, hii simu tupa. Yaani fanya kufanya tu kama gawa au badilisha line. Hey, sasa mimi nitafanyaje? Nikamwambia kuna mlinzi yuko hapo nje tunamgaia. Sasa akimpigia akamwambia, akamwambia basi hamna shida, twende tukaitupe kazini. Tukafika kazini tukaitupa. Meendelea na kazi, meendelea kazi. Nikamwambia shoga yangu Subira akaja. Ehe, vipi shoga ya interview? Nikamwambia ah, shoga yangu yani wewe umepangwa wapi? Yani nimepangwa sijui wapi wapi huko sijui nini nini. Basi kuongeongea kidogo akaondoka. Anita akaniambia huyu dada huyu ana historia mbaya sana huku benki. Ana maskendo skendo, mara ametembea na huyu, mara ametembea na huyu, jimleta apande cheo. Hapa alikuwa anafanya kazi akaondolewa akapelekwa sehemu nyingine branch. Branch huko kakorofisha kakorofisha kafukuzwa kabisa. Sasa nashangaa mara kasharudishwa. Nikamwambia alikuwa anafanya tulifanya naye interview. Hata amefanywa interview na watu wengi, nadhani hata watu 6 wamefika hata 7.
Huyu lazima kuna kitu. Yaani huyu, huyu ni waluwalu, yani wale wadada ambao hujatulia tulia. We, kabla kipi nimempenda kweli Subira jamani, mchangamfu. Yanakwambia damu zenu zimeiva. Mara tunaongeongea, papa huyo kajificha. Nikakimbia kwenda kujificha, nikamwacha hapo anaongea. Anita kumuona sasa huyo papa kaja reception. Anampaparitikia kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Papa anakuambia anajichekesha chekesha hapo, kapiga suti lake. Amina amina mtumishi. Ehe, mnaendeleaje na kazi? Mimi nakwambia nimejificha. Mani peni, mani star. Njoo, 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 njoo muone, njoo muone, njoo muone mchungaji wangu. Utakataa kwenda pale papa kucheka nataka, kuanguka nataka. Yaani nimebana na kichoko tumboni, nachekea, nachekea tumboni. Yaani hata sielewi. Nikaambia tumsifu Yesu Kristo pastor. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia milele amina. Wewe ni Mkatoliki? Nikaambia mimi Mluteri, nimekusalimia tu naona umepiga stola hapo kukali. Mimi mchungaji wa kanisa sijui nini. Nakwambia kucheka nataka. Nakwambia Anita, nakwambia mnyenyekea. Pastor nikusaidie na nini? Nikupe nini? Balance au nini? Akaambia hapana, mimi nimekuja tu kuwasalimia, nilikuwa napita tu hapa nikasema nisalimie mtu nani, msharika wangu sijakuona kanisani wiki zimepita sana. Akaambia nime nani? Nimehamia sijui sehemu fulani, naishi hapa Muhimbili. Naishi Muhimbili hapa kwa nani? Kwa kina MoneyStar, amenihifadhi kwa muda, kulikuwa kuna matatizo. Basi mbona mnakuja kanisani? Dada yake mkali huyo nakwambia, yani hataki. Hataki mambo jinga, ndo tunajitahidi hapa angalau apoepoe. Ndio maana nikasema kanisani kwanza niache na simu upatikane. Akaambia simu yangu mimi ilipata matatizo, nime nani, situmii tena, imekufa. Basi sawa, mmekula? Papa anauliza mmekula? Mimi nacheka nakwambia yani sina hali. Anita bado hatujala. Mimi nikamwambia mimi hapana, asante. Hatujala basi na nani? Papa akasema ngoja basi nikawanunulie chakula. Nani akasema lakini usibodhe jamani. Anita usibodhe mchungaji, acha tu tutakula tu. Mimi nakwambia nikarukia. Chakula tutakula. Chips kuku. Anita ananiambia jamani MoneyStar jamani. Uone hata aibu chips kuku tena. Chips kuku nakula mimi chips kuku. Au chips za mishikaki, mishikaki minne. Basi papa, basi twende ukachukue au twendeni kawape lunch. Anita akasema mimi na kazi nyingi hapa mchungaji, sitaweza. Labda uende na Mani, mimi nimshikie hapa maana ndo tuko wawili hapa tunakaviana. Basi basi Mani, twende ukachukue chakula urudi. Nikasema hey, leo atanieleza upapa, si mchungaji atajaza mwenye. Tukaondoka, kafika kwenye gari. Nikapanda kwenye gari. Nikacheka. Papa ananiambia unacheka nini? Nikamwambia hebu acha kutufanyia sisi wauni, watoto wa zambini wote wauni. Sasa wewe una uchungaji gani? Kwanza ngoja tukanunue chakula tena nikuharakishe, maana mimi kuja kumsalimia mtoto mzuri pale sijamuona. Nikamwambia sasa hivi anaishi kwangu. Wewe umeniambia niifanyie kazi issue yako, ndo naifanyia kazi hapa. Nikamwambia lakini hana simu. Simu yake tumeipasua juzi, kuna mashida shida, kuna mjinga mjinga alikuwa anaishi naye kule, muuni muuni. Anaishi na nani? Nikamwambia naishi ni baba mmoja, hilo linani, hilo lizee, hilo nakwambia liko na timu yake ya watumia. Ni majambazi ya kufa mtu. Yaani pale umeingia choo cha kike tena cha kina mama. Kama sio cha kina bibi. We, mimi ndio maana nakupenda sana MONEYSTARS. Yaani unajua kufuatilia vitu ukavipata. Nikamwambia we, hebu niache, mimi niache kabisa. Mambo yenu haya ujambazi ujambazi mimi nataka. Kwanza, bora nimekuona mchungaji. Hivi mchungaji, hizi milioni 80 umetoa wapi? Sasa wewe milioni 80 unaona hela? Mimi na akaunti tatu tayari, tofauti na hiyo hela. Kaambia Mungu wa Israeli. Wewe huyo, benki gani? Hii yule tuliopo sisi tunafanya kazi au? Mimi siwezi kuweka mayai yangu kwenye nini, kwenye basket moja. No, mimi na different different places. Kasema kia nani? Hivi wewe ni hizi sadaka unazichukua unazificha au? Akaambia wala, wala. Mimi tu mwanamume napambana kivyangu. Kwa hiyo sasa umesema yule bwana linaishi wapi? Nikamwambia linaishi huko Mbezi Beach huko. Unataka nikupeleke? Sijapelekwa bado. Labda siku moja nimuombe Anita anisaidie twende. Huko usiende kabisa. Huko usiende huko. Wewe niambie tu anaishi wapi? Basi tukaenda tukanunua chakula. Tukaongea. Kurudi akachukua kwenye dashboard ya simu ya gari yake, pale ambapo unaweza ukafungia vitu kwenye gari, sio inaitwa dashboard, sio inaitwa nini. Haya, akatoa simu mbili, moja smartphone, moja nani Nokia torch. Nikamwambia ehe, haya hapa nini tena? Naona najipatia maokoto. Ambia hii smartphone mpe Anita atumie, hii tochi tochi hii ya kuhusu wewe. Nikamwambia we, hivi unaniangalia vizuri unanijua mimi wewe? Ungekuwa unataka kununulia mimi tochi, ungetununulia wote wawili. Sasa hiki kitochi nampa wewe mchungaji na muumini wako ambaye hana anasa, mimi wa smartphone acha nikae nayo, mimi ndo mwamba napambana. Amna bwana Moneystar usifanye hivyo. Nikamwambia wewe leta hicho chakula, kwa heri. Kafika benki, kashuka, kaondoka. Haya, asante, Mungu akubariki mchungaji. Najifanya kama kaingia ndani, peleka chakula, tukala tukala tukala. Kurudi nyumbani nikamwambia Anita, niko na simu hapa, mchungaji amenipatia nikupatie. Nikampa kitochi, mwenyewe anafurahi, hatimaye hatimaye, ngoja tukanunue line. Kama na line hizi hapa, hiyo hapo, chukua hiyo hapo. Hey, jamani mchungaji nitamshukuru. Kasema ukiwasha umtumie message namba yake hii hapa, nikampa namba. Basi wakawa wanawasiliana, hatuendi kokote, hamna cha kanisa. Dada nakwambia akisafiri ndo tuna sneak out, tunaenda kwenye hilo kanisa. Nakwambia kikanisa kibaya, nakwambia cha udongo udongo, kiko huko sijui wapi wapi ndani ndani Uswahilini, nakwambia aibu, nakwambia inabidi tu viral gauni, hamna mambo ya kupiga trouser umini wala nini. Mnaenda huko mnasali mnasali mpaka usiku. Ikifika tu saa 1, oya sister huyo, sister anarudi muda wote, tunakimbia nakwambia. Basi nakwambia mchungaji ananuna. Amekuja tu baada hata hajaisha ushakimbia. Anampigia Anita, mbona amekimbia? Dada yake anarudi. Hapa tumejibanza tu tumekimbia. Basi tukaendelea hivyo. Siku moja nikamwambia Anita tukiwa kazini, Anita, unaonaje tukiwa marafiki na huyu Subira? Mimi nimempenda Subira, nimemuelewa. Hamna bwana Moneystar, usifanye hivyo. Huyu mimi dada simuelewi kabisa yani. Nikamwambia hata kama ana tabia zake mbovu, sisi ndo kumbadilisha. Atabadilika tu Subira. Mimi nilivyomuona ana good side na ana bad side. Hiyo bad side yake kuna namna ambayo inamfanya awe in a bad side, lakini in a good side huyu Subira ni mtu mzuri. Ngoja mimi nitajaribu kufanya urafiki naye and then tuwe marafiki watatu mabest, unasemaje? Akasema haya, kama utaweza, lakini watu wamemshindwa. Asije akakufundisha tabia mbaya. Nikamwambia tabia mbaya fundishwa mimi mtoto mdogo. Basi nikaenda kutafuta urafiki wa karibu wa zaidi na Subira, tukawa mashoga mashoga na zaidi ya Anita. Baadaye nikamintroduce kwa Anita. Shoga yako mlokole. Hajulikani ofisi nzima ndo mlokole. Hatendi dhambi. Sasa unataka kuniweka mimi na watu wasiotenda dhambi? Nikamwambia Subira jamani, mimi mbona mimi mwenyewe mbona nasali sali eh? Usipende kufanya hivyo. Basi tukaongeongea hapo, tukawa mashoga watatu. Kazini hivyo hivyo tunakutana lunch, tunakula nini na nini. Lakini nikimwangalia Subira nikasema ngoja, iko namna. Yaani kuna namna. So siku moja nikamuita Subira. Nikamwambia Subira, hebu tuonane hotel fulani siku fulani weekend. Akasema sawa, na mlokole wako naye. Nikamwambia nitakuja naye hivyo mzigo wangu utafanyaje? Tukaenda siku hiyo, nakwambia dada ameturuhusu weekend mapema, tukaenda tukala mchana. Baadaye nani Subira akaniambia, Moneystar, mimi na maongezi na wewe, nataka tuongee pembeni. Nikamwambia ehe, niambie. Yaani Moneystar, huyu Anita huyu. Aha, iko namna. Nikamwambia kwa nini tena? Huyu dada ana mambo ya sirini. Nikamwambia sirini yapi tena, mchawi au? Si bora hata angekuwa mchawi tungejua ni mchawi. Ana vimambo mambo vyake hivyo ambavyo tusivielewi. Nikamwambia mimi sijui, najua anakaa kwetu anampata matatizo. Ehe, ndo nimekwambia sasa Moneystars ana vimambo. Nikamwambia wewe vimambo gani bwana, mimi hata sikuelewi. Sikuamini. Nikamwambia hebu mwangalifu na huyu dada huyu. Umemtoa wapi? Nikamwambia huyu dada we hana wazazi walifariki. Kweli? Nikamwambia walifariki. Kwa hiyo sasa wanaishi kwenu, nyie ndo mnapokea charity. Nikamwambia jamani, Subira, acha roho mbaya. Kwani kuna nini unachokijua hata kuniambia shoga yangu? Yani mpaka hata naona imani. Ila nikamwambia Anita, kwani kuna shida gani? Niambie nani Subira, kuna shida gani? Niambie tu kweli. Akamwambia ni manipe, ngoja kwanza nifuatilie hichi kitu ninachokitaka kukifuatilia. Mimi nitakuletea proof. Nikamwambia proof? Proof ya nini tena? Sio tukaja kukamatwa huko na sister yangu tumefuga jitu ujambazi. Hapana, ujambazi huyu dada hana. Ila hebu nipe kwanza kabla Yaani nipe kama mwezi mmoja fulani hivi, mimi nikufuatilie. Si anasali kanisa fulani fulani. Nikamwambia yeye kanisa fulani, kanisa cha udongo udongo, nikupeleke siku moja. Akaniambia hebu nipeleke siku moja. Na mimi nasali hapo. Alafu kuna vitu nitakuja kukueleza. Kaambia kweli hajaokoka? Kaambia wokovu wake mimi na mashaka nao. Aidha anajifunika kwenye mwamvuli au ndio hizo shida ambazo anazisema anazo. Lakini huyu dada ana hela nyingi mno. Huku benki ana hela nyingi. Mimi nimefanya naye kazi muda mrefu sana. Benki ana hela nyingi sana ambazo zina machua na zina machuaga hela nyingi sana. Sasa sijajua kuna shida gani. Akasema, kweli ile neno alilonieleza Anita ni kweli, hela zake zile za urithi aliziweka benki kwenye fungate zina machua. Nikamwambia haya mama, mpiganaji mwenzangu, wewe fuatilia hivyo vitu, mimi nitakuchukua tutakuwa tunaenda kanisani. Nikamwambia kesho tunaenda kanisani. Nikamwambia sawa, niwapitie wapi? Nikamwambia unatupitia eh. Basi kesho njoo tuchukue kwa dada kule karibia na Muhimbili, kuna nyumba za Muhimbili kule kwa nyuma kule. Tunaishi hapo. Sema eh. Basi kesho kweli tukaja tukachukuliwa na Subira, tukaenda mpaka kwenye ile kanisa la maudongo udongo, sijui tope, sijui nani. Haya. Kanisa baya baya nakwambia, Subira nakwambia piga chafya. Cha cha cha. Ah, ni nini hiki jamani? Hii tuko mbinguni tuko kuzimu. Kanisa gani bovu bovu? Ah, mchungaji kumuona mchungaji nakwambia alichanganyikiwa Subira. Mchungaji mzuri hivi. Kanisa lenyewe bovu bovu. Mchungaji wapi mshamba hivi? Mchungaji wapi mshamba hivi? Manipeni umemzoea mchungaji? Nikaambia ni rafiki yake na Subira, ni rafiki yake na Anita alitualika. Mimi nataka niwe rafiki na mchungaji. Mchungaji nimemuelewa. Nimemuelewa, akamwambia wewe Subira umevuta bangi. Umevuta bangi wapi asubuhi Jumapili na wewe? Ah, wewe ni connect na mchungaji. Nikamwambia labda nimwambie Anita connect naye. Haya, ibada ikaisha na kwamba tumekaa mpaka mwisho tunasubiria lift ya Subira. Subira hataki kutoka, anataka akatambulishwa kwa mchungaji. Ikabidi tuende na Anita kuja kumtambulisha kwa mchungaji. Mchungaji hajaoa, mchungaji sijui nini nini, handsome boy, mrefu. Wewe akikupigia suti hapo utahoma. Subira anakuambia chukua namba ya mchungaji. Mchungaji tutawasiliana, nitakuwa nakuja kwenye mafundisho ya kukulia wokovu, nataka niokoke. Basi nakwambia Subira kila tukitoka kanisa kazini jioni, huyo kwenye kanisa cha kitope. Kanisa la tope. Tulibatiza kanisa la tope. Kanisa la udongo. Anaenda nakwambia. Kaenda kaenda nakwambia mwezi mzima. Ah! Dogo kule anapiga simu. Vipi? Vipi sister Money Star? Umehama huku kwetu Mbezi? Umehamia Upanga? Ambia acha tu ile kazi yako bado naifanyia kazi. Vipi mambo yanaenda? Nikamwambia ah, tulia kwanza, kuna kitu cha mwisho mwisho hicho nikikimalizia nitakujibu. Aidha ukae au kimbia. Akaniambia hamna shida bwana sister, mimi nakuaminia, naona mmeiva. Akaniambia tumeiva, tumeiva kweli. Yaani kama ni papai la kukata la kula. Haya bwana, hamna shida. Basi Subira akafanya yake huko, nakwambia kanisani. Eti akaenda akajifanya anaokoka. Akaokoka, nakwambia Subira. Kuokoka mara sijui anapewa private classes, sijui anatoa sadaka. Kupewa private classes, sijui private classes. Anita akajua, kaona wivu. Akamwambia anamtumia message mchungaji. Katika kumtumia message mchungaji, huyu Subira muuni sijui nini. Anita anamtumia message mchungaji. Jihadhari sijui na Subira, Subira muhuni, sijui nini, amefukuzwa benki. Sikio sijui mchungaji kaacha simu, Subira kainyakua kaisoma. Alivyosoma akaangalia namba akakuta ni Anita, akamjibu. Akaambia najua lakini huyu ni kondoo wa Bwana. Anatakiwa arudishwe kundini. Mimi nilikuwa naomba siku fulani uje. Yaani anaandika kama mchungaji. Siku fulani uje, baada ya siku mbili eti aje hapa kanisani tumfanyie maombi ya deliverance. Anita akapata hiyo message akafurahi. Basi siku hiyo ilifika, siku ya siku hiyo ya deliverance. Subira anakwambia Anita kaja. Lakini Anita na Subira aliwahi mapema akamkuta mchungaji. Kumkuta mchungaji amekaa ofisini akaanza kumuongelesha ongelesha nini nini nini, wanaongea ongea. Mchungaji hana taarifa yote kama Anita anakuja. Kwa sababu sasa Subira alijua kwa saa fulani Anita anakuja. Akaanza kumsijuzi mchungaji. Mchungaji, omi na pepo. Pepo la ngono. Kaambia yeye kweli nimekuja kuconfess. Kapiga magoti. Mchungaji amemshikilia mchungaji miguu. Mchungaji, mchungaji. Mara kamsijuzi mchungaji wa watu. Msijuzi mchungaji wa watu, Anita huyo katokea. Akashtuka mchungaji, nakwambia amehamaki. Ha, karibu Anita.
Mchungaji vipi tena? Mbona tena huyu mwingine kainama, mwingine kasimama? Amna bwana, huyu amesema nilikuwa namuombea, karibu karibu mtumishi, karibu. Unamwombea yeye, nakwambia. Subira anajifanya na mapepo. Anamshika, anamshika mchungaji wote, anamshika. Mchungaji, nakupenda. Mchungaji mara anambusu mara nini? Anitha anakuambia shindwa, shindwa kwa jina la Yesu. Subira ni kichaa wa kufa mtu. Huwezi amini. Kemea kemea na wewe hana pepo, hana lolote. Kaisha kumng'ang'ania mchungaji wa watu, anambusubusu, sijui vimenoga vimenoga, mchungaji kazidiwa. Anitha anakuambia shindwa shindwa, kamchukua Anitha kamchanganya. Imagine kanisani huko ofisini watu wanafanya threesome. Imagine. Hiyo level ya Subira sijawahi kuiona. Alafu ametoka mkavu ameondoka. Subira kaondoka kivyake na akahakikisha kapiga picha, kaniletea kesho yake. Njoo MONEYSTARS, umuone kondoo wa Bwana. Mlikuwa mnasema mimi nina dhambi. Haya, tuone nani anaenda mbinguni. Nikaambia nini tena Subira? Angalia shoga yako na mchungaji. Hebu niambie mambo gani hayo anafanya? Mimi nilikwambia, kuna kitu, kuna kitu. Imagine sote tuko tumeanguka dhambini. Naonyeshwa zile picha nakwambia macho yamenitoka na hamaki. Hivi kweli kabisa, kweli jamani. Kweli mchungaji anaweza akafanya hivi vitu? Mchungaji kweli anaweza akafanya hivi vitu, anajiita mchungaji. Huyu papa mshinzi amekuja kudanganya watu wa watu huko, anajifanya mchungaji kumbe mpuzi, wana mambo yao na Anitha. Subira akaniambia tena sio. Hii ni mambo yao, michezo yao inaendeleaga. Mimi nishaye kuwafumania sehemu zama sikujua. Kuja kumwamaki huyu mchungaji wao si yuko kanisani, nilishtuka, lakini nimewaona sehemu. Mimi si unajua mimi mzururaji, mimi natembea. Hao hao kwenye mahusiano, na hii sio mara ya kwanza. Kwa nini wakubali? Kwa nini wamekubali threesome? Wewe mtu kaokoka anakubali threesome. Umeona wapi? Nakwambia macho yamenitoka, nimehamaki. Mimi mwenyewe hata sijui hayo mambo ya kishetani mpaka kufikia namna hiyo. Nikamwambia Subira sasa namna hii. Kaniambia naenda kukuprintia hizi picha. Akaenda kule akaprint pale ofisini. Akanipa. Akaniambia zifiche, wakikuletea ushenzi lipua. Wao wanajifanya wameokoka. Lipua. Nakwambia mimi roho inaniuma. Anitha siku hiyo nakwambia hajaja kazini, alipoenda sijui, nyumbani hajarudi. Subira jamani kawa mafia. Nikamwambia Subira, ndugu yangu nakushukuru. Asante kwa hizi taarifa. Hawa wajinga wananichezea mimi akili. Wanakuchezea. Nikachukua shilingi 200,000 kwenye ile akaunti ya papa. Nikampa. Asante. Hii hela ndogo sana. MONEYSTARS. Asante, lakini alipokuwa hii hela ndogo sana kwangu. Akasema tumsubirie ushoga yako aje kazini. Kweli siku mbili hakuja kazini, siku ya tatu katokea. Nikamwambia Anitha ulikuwa wapi? Nilirudi kwa lile baba lile lilikamata njiani likanifungia. Yaani hapa nimetoroka tu. Sikutaka ajue kwamba naishi Upanga. Nikamwambia vipi? Sikukuona tena yani tangu ulivyosema unaenda kanisani. Acha tu nakwambia. Vipi mchungaji anaendeleaje? Mchungaji mimi sijui, sijamuona kabisa. Yaani nakwambia nimekamatika na lile baba. Nimefanya kutoroka tu hapa, nikirudi yani sijui tutoke saa ngapi. Tutoke sijui usiku wa manane, naona kama amenizingiria watu wajue ninapoishi. Sijui nitafanya nini. Nikamwambia basi leo utaenda kuishi kwa Subira, usije kuishi kwetu, ukaishi tu kwa kina Subira. Subira, he? Nani akaishi kwa nani? Nikamwambia nyinyi mnajuana bwana. Leo utaenda kuishi kwa Subira mpaka hao mavichaa wapotezane. Ukishapoteza ramani wajue unapoishi wapi, ndio utakuja kuishi kwetu. Kaa naye kwa wiki moja. Usitake kujua mpenzi msikilizaji kilichotokea Anitha alivyoenda kuishi kwa Subira. Ni shida, ni vurugu. Yaani ni kufuru. Mambo ya mahusiano. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa wengine. Tuonane tena wiki ijayo Ijumaa kupata hadithi yetu ya mahusiano inaendeleaje. Je, MONEYSTARS atafanyaje? Atamweleza Dogo kuhusu Anitha kwa sababu Dogo anasubiria jibu, na kule kwa Subira kutatokea nini? Maana ni kama umempa chizi rungu. Na je, papa anataka nini kwa Anitha? Subscribe, like na comment.